Kwenye maisha ya muziki, artists wamejengwa katika formations tofauti tofauti. Kuna artists ambao wanategemea kiki pamoja na skendo kuweza kukuza muziki wao. Kuna artists ambao wanategemea ubora wa kazi, yani wanawekeza zaidi kwenye kazi kuanzia audio mpaka videos na kitu kinakuwa bora, and that's why wanakuwa pale on peak. Na kuna artist pia ambao wamejengwa katika beef, yani beef limeweza kuwajenga na kukuza mziki wao. Beef limewafanya kuweza kuzungumziwa na medias, beef limeweza kutengeneza matabaka kati ya mashabiki pamoja na wasanii wenyewe. All in all, artists wanafaidika katika hili, yani artists wanapiga pesa, artists wanakuwa kwenye tension. Hii ndio music industry ambapo imekaa. Sasa leo nataka nizungumzie African artists ambao wameukuza mziki wao kupitia beef, yani wametengeneza pesa kupitia beef. Artists kutoka kwenye maelewano mazuri kati ya wao wenyewe, yani kuwa na beef imeweza kutengeneza advantage kwao, kwa sababu kupitia hii wametengeneza tension, lakini pia wameongeza mashabiki, wametengeneza matabaka, lakini hii imewafanya kuwekeza zaidi kwenye kazi. Yani kutokana na beef, artist anajitahidi sana kuwekeza kwenye kazi ili asiboronge na mwenzake asiweze kumpita. Sasa leo nataka kuzungumzia few artists hapa Africa ambao kupitia beef, kugombania uking, yani ufalme kwenye muziki, wamefanya muziki wao kukua sana, kukua kwa haraka sana, lakini pia wametengeneza pesa na sehemu tofauti tofauti kwenye nchi za Afrika zimewafanya kuweza kuwajua kiurahisi zaidi. Tukianza na South Africa pale, zamani kulikuwa kuna beef kati ya Cassper Nyovest pamoja na AKA, na hii ilikuwa ni beef la kibiashara naweza kusema, ukizungumzia biggest rapper Africa ambao alikuwa kwenye beef nzito na beef ambayo ilikuwa na tension kubwa duniani. Hii beef kati ya Cassper Nyovest na AKA ilikuwa ni moja kati ya beef ambayo iliingia kwenye historia kubwa sana kwenye music industry ya Africa. Ilifikia hatua jamaa mpaka wakawa wanatoa diss track, wanatukanana mitandaoni, sijui nini, wakatengeneza matabaka kimuziki, mashabiki, kuna mashabiki wa AKA, kukawa kuna mashabiki wa Cassper Nyovest. All in all kutengeneza pesa kwa wasanii. Tunafahamu for now Cassper Nyovest pamoja na AKA wapo kwenye mahusiano mazuri, beef washa squash zamani, kila mtu ana hamsini zake, na kwa sababu tayari wana majina makubwa na beef limewafanya kuwa pale ni some ways. Chanzo cha beef kati ya Cassper Nyovest na AKA ilikuwa ni kutokana na tweet ambayo alitoa Cassper Nyovest. Back in that time alitoa single inaitwa Dark Shebeleza, and at the same time AKA alikuwa anatamba na single inaitwa Congratulate Me. Sasa single la Dark Shebeleza ilikuwa imeshika nafasi ya kwanza kupitia Zipshare, and at the same time single la Congratulate Me kutoka kwa AKA, single ilikuwa inashika nafasi ya kwanza kupitia iTunes, kitu ambacho bwana Cassper Nyovest hakukipenda kwa kuamini kuwa single lake la Dark Shebeleza lilikuwa linastahili kushika nafasi ya kwanza kupitia iTunes na si single la bwana AKA Congratulate Me. Sasa mzozo ndo ulianzia hapo, though hii tweet aliweka kama diss kuelekea kwa AKA na akaifuta, but tayari mashabiki na media wakawa wameshaichukua hii. Huo ndio ukawa mwanzo wa beef kati ya AKA na Cassper Nyovest. Kila mmoja alizidi kujiongezea mashabiki na kila mmoja mziki wake ulikuwa unakuwa kulingana na kazi ambazo walikuwa wanazitoa. Hawa jamaa walizidi kutengeneza empire kwenye muziki wao na kila mmoja sasa kataka kumdominate mwenzake, AKA pamoja na Cassper Nyovest. Kutokana na beef kuwa kubwa kutokana na aina ya muziki ambayo alikuwa anafanya, na hawa jamaa pia walikuwa wanaingia kwenye top 10 ya artists ambao ni wakubwa sana hapa Africa, kwenye top 5 ya artists ambao walikuwa wanafanya vitu positive sana. AKA pamoja na Cassper Nyovest walikuwa pale. Hiki kitu kilizidi kuwajenga sana, na kupitia beef lao pia iliwafanya kuendelea kuwa wakubwa sana, kwa sababu pia upande wa kazi ambazo walikuwa wanazitoa zilikuwa na mamlaka. Kila mmoja alikuwa anashinda tuzo kulingana na uwezo wake, yani kila mmoja alikuwa anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Na kupitia hili Cassper Nyovest pamoja na AKA walianza kuzungumziwa Afrika, yani si tu pale South Africa, Tanzania, Nigeria, Ghana na sehemu zote za hapa Afrika. Hawa jamaa walizungumziwa sana. Huu ukawa ni mwanzo mzuri kati ya AKA na Cassper Nyovest kuwa wakubwa zaidi kimuziki hapa Afrika, lakini pia duniani. Na kupitia hili beef kila mtu amefaidika kivyake, kwa sababu ukiangalia back in that time AKA alikuwa ni moja kati ya artists aliyekuwa na ushawishi mkubwa sana kutokana na kazi ambazo alikuwa anazitoa, lakini pia pale South Africa alikuwa ni mtu ambaye anapata deals, yani artist ambao alikuwa anatokea Marekani kuja kupiga show South Africa. AKA alikuwa anahusu kama artist ambaye anafungua show and then artist kutokea Marekani ndo anahusu kwenye show. Sasa hizi deals Cassper Nyovest alikuwa azipati mara kwa mara, but Cassper Nyovest aliendelea kujiimarisha kimuziki zaidi. Now time tunaona huyu ni moja kati ya artist wenye nguvu kubwa pale South Africa. Ni artist ambaye ana uwezo kujaza uwanja. Hii imekuwa ni kitu positive sana kwenye career ya kimuziki ya huyu jamaa, na kwa hapa Tanzania pia tunafahamu artist kama AKA pamoja na Cassper Nyovest. Kuna baadhi ya watu hapa nchini Tanzania kwa mfahamu tu kama AKA, but kupitia Zari All White Party alikuja hapa nchini Tanzania, ukawa ni Ni mwanzo mzuri kwa Aka kufahamika hapa nchini Tanzania, lakini pia baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz kupitia single la Make Me Sing, akazidi kujiimarisha kimuziki zaidi. Cassper Nyovest kupitia muziki wake pia aliendelea kwenda viral kimuziki zaidi na kuukuza muziki wake. Hii ni kitu positive sana. Now time Cassper Nyovest is there and AKA is there. Lakini inabidi ufahamu tu kuwa beef ni moja kati ya kitu ambacho kiliwajenga jamaa na kuwa wakubwa sana hapa Afrika. Wametengeneza pesa kupitia hili. Ukizungumzia artist wenye nguvu kubwa Afrika, huwezi kumwacha Davido and Wizkid. Hawa jamaa kimuziki sasa hivi wapo makilomita sana. Kila mmoja sasa hivi ana nguvu kubwa Afrika, lakini pia nje ya Afrika. Chanzo cha beef kati ya Davido and Wizkid ilikuwa back in that time Wizkid alitoa debut album, album yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki, album ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana. Album iliweza kutengeza jina la Wizkid pale Nigeria, lakini pia ikamwongezea nguvu pamoja na mashabiki. Sasa Wizkid aliendelea kupata deals tofauti tofauti kwenye clubs, lakini pia matamasha makubwa ujamaa alihusu. And that time Davido alikuwa anafanya vizuri na ngoma ambazo alikuwa anazitoa, but hakuwa na nguvu kubwa kama ilivyokuwa kwa Wizkid Ayo. Sasa kuna time Davido akaja kushusha single inaitwa Demi Duro, single ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki Nigeria. Hili single kutokana na mapokezi kuwa makubwa sana liweza kumtikisa bwana Wizkid Ayo kiasi kwamba watu walianza kusema kuwa huenda empire ya Wizkid ambayo alikuwa ameanza kuitengeneza ikashuka kutokana na bwana Davido kuja kwa kasi, kwa sababu hili dude lilifanya vizuri Nigeria, lakini pia nje ya Nigeria. Sasa Wizkid kuzima tension kwa sababu tayari alikuwa na urafiki na bwana Davido, ikawa ni rahisi kuweza kuapia kwenye hii single la Demi Duro. Ukiangalia video ya Demi Duro kutoka kwa Davido, hii single pia bwana Wizkid Ayo ametokea humo ndani, yani Wizkid Ayo kwenye hii video amehusu pia. Na kitu positive zaidi, bwana Wizkid alipokuja kutoa single inaitwa Pokolao, hii single pia bwana Davido aliapia kwenye video. Sasa watu wakawa hawajaaminishwa kuwa kuna beef kati ya Davido na Wizkid kwa sababu hawa jamaa walikuwa na ukaribu mzuri kimuziki, lakini pia walikuwa ni washikaji nje ya muziki. Maendeleo ya kimuziki kati ya Davido na Wizkid mwaka 2012 yaendelea kuwa makubwa sana, and Wizkid mwaka 2012 alishinda tuzo ya Best International Act pale BET, na kikawa ni kitu positive zaidi kwenye career ya muziki ya Wizkid Ayo. Sasa chanzo cha beef kati ya Davido na Wizkid, hawa jamaa walipata show pale nchini Marekani, New York City. Concert ambayo alikuwa anatakiwa kuifanya Wizkid Ayo pale New York ilikuwa ni kubwa ukilinganisha na ile concert ambayo Davido alikuwa amepata deal kuweza kuperform pale New York City, kitu ambacho kiliwashangaza zaidi wa Nigeria na wa Afrika mpaka kupelekea kuwa mwanzo kati ya beef ya Davido na Wizkid. Ni bwana Wizkid kutumia maneno makali kupitia ukurasa wake wa Instagram, maneno ambayo alikuwa anaenda moja kwa moja kwa bwana Davido. Alikuwa anasema kuwa concert ambayo anaipiga yeye ni kubwa na ni ya watu ambao wenye hadhi ya juu, kitu ambacho bwana Davido hakukipenda, na yeye pia alianza kurespond kwa kutoa maneno makali. Bwana Davido alikuwa anajibu kwa matusi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya hapo kukawa hakuna maelewano mazuri kati ya Davido na Wizkid kwa sababu hii ilikuwa ni concert ambayo Wizkid alikuwa na mwamko mkubwa wa mashabiki kulinganisha na bwana Davido, lakini pia wahudhuriaji kupitia hii show alihudhuria bwana Akon pamoja na wale kutokea Maybach Music back in that time. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2014. Sasa hawa jamaa, huu ukawa ni mwanzo wa beef kati ya Davido and Wizkid. Wamekuwa hivyo kwa kipindi kirefu sana, kila mtu amekuwa akizungumziwa na media tofauti tofauti Afrika, lakini pia hawa jamaa ilifikia hatua kutokana na muziki wao kukua zaidi, wakawa wanapiga shows kubwa, uwekezaji kwenye muziki pamoja na lebo zikazidi kuwabeba, jamaa wakawa pale on peak, na naweza kusema beef ni moja kati ya kitu ambacho kimechangia maendeleo ya kimuziki kwa hawa jamaa, kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka kudominate muziki wa Nigeria, yani kila mmoja anataka kuonekana yeye ni mkubwa zaidi Nigeria kuliko mwenzake, kitu ambacho kilipelekea kuwekeza zaidi kwenye kazi na kuwekeza zaidi kwenye muziki. Hii ikawa ni kitu positive kwenye music industry ya Nigeria. And now time hawa jamaa wako vizuri, wanatengeneza pesa kupitia muziki and wanafanya vizuri Afrika, lakini pia nje ya Afrika bwana Davido and Wizkid wanafanya vitu positive sana. Hii imekuwa ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri, kitu ambacho tunajivunia sisi wa Afrika, kwa sababu Wizkid and Davido wana hatua kubwa sana kimuziki. Hawa jamaa kila siku wanazidi kutengeneza deals tofauti tofauti. Tulimuona bwana Wizkid akipata shavu na Nike kupitia Starboy. Alipata shavu pia na Puff Daddy kupitia kinywaji cha Ciroc kuwa kama ambassador pale Nigeria. And now time tulimuona pia yuko kwenye maongezi na bwana Jay-Z. Kuna kitu kinakuja kati yake yeye na Jay-Z kupitia Uber. Hii imekuwa ni kitu positive sana.
Lakini pia muziki wa Davido unazidi kukua day to day. Now time ana collab na mwamba Chris Brown. Huo ndo muziki wa Afrika unazidi kukua kama hivi, na tunajivunia kuwa na watu kama hawa, bwana Wizkid Ayo and Davido. Kutokea pale Ghana tunamkuta Shatta Wale pamoja na Stone Boy. Hawa ni artist ambao wanafanya reggae and dancehall version kutokea nchini Ghana, and ni artist ambao wanafanya vitu vya ajabu positive kupitia huu muziki. Tunafahamu siku zote kwenye maisha kuna watu ambao walikuwa na wivu wa kimaendeleo, yani mtu akifanya kitu ambacho ni positive akaonekana kuwa na nguvu zaidi ya mwenzake, basi na huyo pia ambaye yupo chini atang'ang'ania kuja pale on peak, kwa sababu watu tunasema siku zote mafahari wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja. Hii pia tunaona kwa Shatta Wale pamoja na Stone Boy. Hawa jamaa kupitia hili beef wameweza kuzungumziwa na media tofauti tofauti kwenye nchi tofauti tofauti Afrika, lakini pia kila mmoja amewekeza zaidi kwa kuhakikisha anatoa kazi ambazo ni bora na kujitahidi pia upande wa performance on stage. Hawa jamaa ni watu ambao wana radha sana. We kama ni shabiki wa dancehall pamoja na reggae version, lazima utakuwa unaamini katika hili. Kuanzia mwaka 2014 hawa jamaa walikuwa kwenye maelewano mazuri on and on, kila mmoja akitaka domination, yani kuwa king wa dancehall pale nchini Ghana, na kila mmoja amekuwa na position yake, kwa sababu siku zote huwa tunasema kazi bora ndio inakufanya wewe kuwa pale. Bwana Stone Boy ameonekana kuwa na nguvu kubwa ukilinganisha na Shatta Wale kimuziki, and Stone Boy ameendelea kwenda viral sana. Huyu jamaa pia alishawahi kuchukua BET Awards back in that time, na imekuwa ni kitu positive sana pale Ghana. Kuna wasanii wachache ambao wanafanya vizuri worldwide. Kuna Sarkodie, kuna Shatta Wale, kuna Stone Boy, another few artists. Beef kati ya Shatta Wale na Stone Boy limeweza kuchochea kuwepo kwa tension kubwa, yani kuangalia pale Ghana kuna nini pale kwenye music industry. For now Stone Boy na Shatta Wale they are good, hawana tena beef, but ilikuwa ni moja kati ya beef ambayo ilikuwa ni kubwa sana hapa Africa. Kuna line Fid Q aliwahi kusema kuwa beef inajengwa na wivu, na wivu sio hip hop. Sijajua kama wanakuwa na ukweli ndani yake, but huenda ikawa hivyo. Yani wewe unataka kutengeneza pesa, unataka kuwa mkubwa zaidi ya mtu mwingine, na siku zote beef unatengeneza matabaka kwa mashabiki. Beef linapelekea uwekezaji mzuri sana wa artists kufanya kazi ambazo ni bora, and kutokana na kila mmoja kutaka kuwa na domination kubwa kwenye muziki, hiyo inapelekea hawa jamaa sometimes hata kuuana. Hii tuliona back in that time kwa Tupac and B.I.G. Yani kupitia muziki tu. Now let's back East Africa, let's back Tanzania. Hapa tunakuta beef kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Ukizungumzia miongoni mwa beef ambazo zilikuwa ni kubwa sana Afrika, bas kwa hapa Tanzania tunajivunia katika hili beef. Artist wa hip hop ndo wanasifika sana kuwa na beef. Yani ukizungumzia beef kati ya artist wa hip hop, for instance mtu kama Soggy Doggy na Afande Sele, watu kama Nikki Mbishi na Nikki wa Pili, hii imeshazoeleka sana. Lakini ukizungumzia beef ambayo ilienda viral Africa, beef ambayo ilichochea maendeleo kati ya wasanii wenyewe ni ile beef kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Hawa jamaa kila mmoja anataka kuonekana ni mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. And for now inaeleweka kabisa, ni kila mmoja anakula kulingana na urefu wa kamba yake, kila mmoja kwa makilomita ya muziki, na kupitia hili limeweza kukuza muziki wa artist mmoja na mwingine. Yani sasa hivi Alikiba ana nguvu yake and Diamond Platnumz pia ana nguvu yake. Hawa ni artists ambao waliwafanya mashabiki kufikia hatua ya kurusha chupa kwenye stage. Yani ukimwona Diamond Platnumz labda anapiga show sehemu fulani, kuna watu tunaona wanarusha vyupa. Ikafikia hatua mpaka watu wakaanza kusema huenda Alikiba anatoa pesa kwa watu ili kuweza kuharibu show ya Diamond Platnumz ambazo alikuwa akizifanya back in that time. Ilikuwa ni moja kati ya beef ambayo ni kubwa na kila mmoja analifahamu hili beef. Yani hawa jamaa inafahamika kabisa ni mahasimu, watu ambao hawawezi kukaa pamoja, na watu wao wanawashauri kabisa isije ikatokea kukaa kuna maelewano positive kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, yani kwa kufanya kazi ama kila mmoja kujishusha sana, kwa sababu tuseme kwa nguvu alionao sasa hivi Diamond Platnumz nchini Tanzania na Afrika, lakini pia nguvu alionao Alikiba, tuseme Alikiba akakubali kuwa kwenye mahusiano sawa, yani akareveal kabisa, hey, for now mimi nipo good na Diamond Platnumz, huenda career yake ya kimuziki ikeme slow down, kwa sababu itamfanya Diamond Platnumz kuwa on peak zaidi, haitakuwa na ushindani tena, kitu ambacho hakitakuwa kizuri, kwa sababu tunaamini pia uwepo wa beef unachangamsha game, uwepo wa beef unachangamsha Bongo Flava, uwepo wa beef unafanya artist kuchangamka zaidi, kuwekeza zaidi kwenye muziki, lakini pia kila mmoja anataka kuonekana yani fahari zaidi ya mwenzake. Sasa hivi hatusikii zogo zozote kutoka kwa hawa jamaa, yani kwa Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Tunachokiona sasa hivi ni kazi pamoja na shows, kazi pamoja na deals, kazi pamoja na endorsement. Hiki ndio kitu ambacho tunakiona sasa hivi kwenye music industry ya Bongo Flava. Ni kitu positive sana, but unafahamu tu hii beef kati ya Diamond Platnumz na Alikiba ni kati ya beef ambazo zimewajenga hawa wasanii, yani zimewapush sana, Zimeweza kuwasukuma mpaka kufika pale ambapo walisogea, and then uwekezaji zaidi ukiendelea kuwapush hawa artist. Sasa kupitia Simulizi na Sauti, mimi nataka nikuulize kitu. Ni artist gani wa hip hop unadhani wakiwa kwenye beef huenda pia media zinaweza kuwashika pamoja na wadau wakawafanya hawa artist kuwa wakubwa zaidi, yani ikawafanya hawa artist ni wasanii gani ambao wakiwa kwenye beef huenda wakaleta chachu ya maendeleo ya muziki wa hip hop hapa Tanzania na East Africa? Sema kitu on your comment. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Jan Man with the magic voice.